Kuna watu wako hapa kabla hawajabarikiwa kwa baraka nazokuwa nazo, haijalishi ni baraka aina gani, alikuwa akifika kwa wakati kanisani. Alikuwa na juhudi ya kufika kwa wakati kanisani, katika kuenda kuzuru watu, kuenda kuwaombea wagonjwa, kuenda kuwasaidia watu, kuenda katika baraza za jamaa, alikuwa na juhudi kabla. Mtu alionekana na upendo kwa mke wake kabla, baba na mama walielewana kabla, tahitahi kabla, matahi kabla, mambo yalikuwa sawa kabla. Yaani kanisani alionekana katika mambo ya kiroho sawa kabla. Mtu alionekana na upendo kwa mume wake kabla kazi yake hajaipata. Walisikilizana sana na wale wa nyumbani na majirani zake walifurahia kabla, na alikuwa na nguvu, alikuwa anasimama wanapotangaza ni mahubiri, anasema niko tayari mimi kwenda kuhubiri. Wanasema tunafanya utoaji hapa, anasema niko tayari kwa kutoa. Wanamwambia wakati wa kujitoa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, anasema mimi niko tayari. Lakini alipopata baraka za shamba lake alisahau siku ya Sabato ni siku gani. Sabato ilikuwa ikifika, wanamwambia leo ni Sabato. Mnavile ni Sabato kweli? Sijaashi. Yaani kuna tatizo wakati baraka.